Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabadi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyempeleka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Israi na Mi'raj. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Mwenyezi Mungu asema subhana alladhi, ametakasika yule ambaye kwamba ambaye ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asra biabdihi, ambaye yeye Mwenyezi Mungu alimpeleka mja wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lailan, katika kipande cha usiku, bimaana si katika usiku mzima. Safari hii ya Isra ilikuwa katika sehemu tu ya usiku, sehemu ndogo, sikuwa alisafirishwa katika safari hii kuanzia magharibi mpaka usubuhi, la min almasjid alharam. Safari yenyewe ilikuwa ni kuanzia msikiti wa Haram, msikiti wa Makka, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa Aqsa ulioko Falastine, alladhi barakna haulahu, msikiti ambao tumeubariki pambizoni mwake kuna neema mbalimbali, neema ya maji, neema ya miti, neema ya vyakula, neema ya matunda na neema mbalimbali ambazo mpaka leo zagunduliwa neema mpya mpya. Tuambiwa leo chini ya ardhi katika nchi ya Falastine kuna maadini au kuna mali ghafi, na ndipo hata maana fujo lote la Mwisraeli kutaka kumtoa Mfalastini katika ardhi ya Falastini ni kwa sababu ardhi ya Falastini chini yake imepakata mali ghafi, mali mengi. Miongoni mwa mali hayo, pale chini kuna gas, pale chini kuna mafuta na kuna maadini mbalimbali. Linuriyahu min ayatina, Mwenyezi Mungu asema tumempeleka safari hii ya Isra ili tupate kumuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alama zetu na miujiza yetu na mambo mbalimbali ambayo kwamba ni makubwa, mfano wa mitume ambao kwamba aliweza kupambana nao katika Baitul Maqdis. Subhanallah, subhanallah, ni mgonjwa huo, huyo ni mgonjwa maskini, ukimwangalia amejaa mapampu mapampu, yani amefungwa fungwa mapampu kila mahali wallahi. Iwaingizwa katika ambulance, sijui apelekwa wapi. Kwa hivyo tumwombeni Mwenyezi Mungu shifa kwa wagonjwa wote maskini, yani waona mapaipu tu okay. Subhanallah, subhanallah. Naona iwaingizwa katika ambulance pale. Tuombeeni shifa wagonjwa wote, na mmoja wapo akiwa ni huyo hapa anaitiwa katika ambulance, na familia yao Mwenyezi Mungu awape subra, waweze kumvumilia na kumsaidia, maanake kisha kwa mgonjwa namna ile, sasa pale wewe huwa mambo ni mawili, umtegemee Mwenyezi Mungu na uwategemee wale walioko karibu na wewe, ikiwa familia yako au ni yeyote ambao kwamba yuwakusimamia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awajalie hawa wanaosimamia wasivundike moyo, inshallah waendelee kumsimamia mpaka atakapokuenuka na yeye atembee kwa miguu yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema subhana alladhi asra biabdihi, ambaye yeye alimpeleka mja wake ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo nataka tuelewe Mtume Muhammad hakupelekwa katika safari hii kindoto au hakwenda kwenye safari hii ya Isra kindoto, la. Na ndipo ulamai wakatuambia kuonesha kwa Bwana Mtume Muhammad alikwenda kwa kiwiliwili chake ni hiki kilma cha abdi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia kilma cha abdi kuonesha kuwa alimpeleka abdi, manake tuambiwa na ulamai ni kalimatu tashmulu aljasada waruh, yani abdu ni kilma ambacho kwamba cha kusanya kiwiliwili cha mtu na roho. Ukisema huyu ni abdu, basi ujue kwamba umekusudia kuwa huyu ni mwanadamu na roho yake. Nimemwona abdi, yani nimemwona mtu na roho yake.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema subhana alladhi asra biabdihi, ametakasika yeye Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake, bimaana amempeleka mja wake akiwa na kiwilili chake na roho yake, aliyenuka yaghdhatan, akiwa macho kitandani, akapanda Buraki akifuatana na Jibril, akapelekwa mpaka Baitul Maqdis. Subhana alladhi asra biabdihi lailan, tena katika sehemu ya usiku, min almasjid alharam, kutoka msikiti wa Haram, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa Aqsa, alladhi, msikiti ambao kwamba barakna haulahu, tumeubariki pambizoni mwake, linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonesha huyu mtume, tumuoneshe alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kama nilivyotangulia kusema, ni kweli alikwenda akaona mambo mengi, muujiza mingi, alama nyingi. Alikwenda akapambana kule, akawaona mitume wote kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Alikwenda akaiona pepo, akauona moto, akaonyeshwa pia watu wako motoni kwa matendo yao mabaya ambao kwamba walikuwa wakiyatenda, na akaona mambo mengi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka akaenda akaiona arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hali kadhalika akaenda akapewa zawadi kubwa ambayo si nyingine ni zawadi ya swala. Kwa haya machache tutakomea hapa, na imani mimi nitakuwa nimetabaruku katika kuelezea kisa kama hiki, kisa ambacho kwamba ni adhim, ambacho kwamba ni itifaki ya wanavioni wote ya kwamba kilitendeka kisa kama hiki. Na naona simu zimekuwa nyingi hapa, na ni simu za kutoka Kenya, pengine ni watu ambao kwamba wana umuhimu, na nisipowashikia huenda nisipate tena kushika simu zao, au huenda wasipate tena kuwasiliana na mimi, kwa vile kuwa niko kwa wifi hapa, watanishikia simu zao.